Naam. Mpenzi mtazamaji wangu, jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii, unaweza kusubscribe bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Mtazamaji wangu, leo nitakuwa na kufundisha kitu ambacho wakati mwingine unaweza ukahisi kwamba ni uchawi au ni uganga, lakini nataka nikwambie kwamba endapo mambo haya utayafanyia kazi, kuna kitu ambacho kitabadilika kwenye maisha yako. Leo nitakuwa nazungumzia faida ya kutumia chumvi ya mawe. Faida ya kutumia chumvi ya mawe kwenye maisha yako. Jambo la kwanza nataka mimi kwamba chumvi ya mawe inaweza kuondoa au inaweza kufanya maajabu mengi sana kwenye maisha yako. Kwa nini nazungumza hivi? Nimeshika chumvi hii sio kwa maana kwamba malengo yangu sio chumvi ya unga. Malengo yangu ni kutumia chumvi ya. Watu wengi wamejikuta wako kwenye changamoto za kimaisha, aidha kwa sababu ya kutokuelewa. Iko hivi, wewe hapo ulipo una mambo mengi sana ambayo hauyaelewi. Unaota ndoto mbaya, wakati mwingine unaota ukiwa kwenye mashimo, unaota ukiwa unakimbizwa, unaota ukiwa unafukuzwa kazi, unaota ndoto fulani fulani ambazo kwenye maisha yako ni kama hauzielewi. Nataka nikwambie, ipo siri moja ambayo ukiifanya maruerue yote hayo yataweza kuondoka, hasa kwa kutumia chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe inaweza ikamuondoa adui yako wa pale kazini kwako. Chumvi ya mawe inaweza kuondoa mikosi kwenye maisha yako. Chumvi ya mawe inaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Lakini sasa ili kwamba haya yote yaweze kufanyika, kuna jinsi ambavyo unavyotakiwa ufanye. Unachotakiwa kufanya leo ni kunisikiliza kwa makini kuanzia hatua ya kwanza, ya pili hadi ya nne. Chumvi ya mawe inaondoa vipi mikosi? Kumbuka kwamba kuna watu wengine ambao wana dini, yani watu wengi au watu wote wana dini, lakini kwenye kuwa na dini kuna watu ambao kwenda kwa mganga wa kienyeji hawaendi, yani hawana dawa, hawana chanjo, hawana chale yoyote ile kwenye miili yao. Lakini pia kuna watu wengine au watu hao hao hawaendi kanisani kwamba wanakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu. Yani kwa waganga haendi na kwa Mwenyezi Mungu haendi, yani yupo katikati. Sasa mtu huyu mara nyingi wakati wa shida anakosa ni namna gani ambavyo anavyoweza kutatua changamoto yake kwenye maisha anayokuwa nayo kwa wakati huo. Sasa unapokumbana na ndoto mbaya, unapokumbana na shida yoyote ile, jambo la kwanza, kama ni swala la ndoto, chukua chumvi yako. Chukua chumvi yako ya mawe, iweke chini ya mto. Usichukue nyingi sana, unaweza kuchukua vimawe kama viwili vitatu, unaviingiza chini ya mto. Unapofanya hivyo, ukilala, zile ndoto mbaya zote ambazo ulikuwa ukiziota kwa usiku huo hautaweza kuziona tena. Nataka ufanye hivyo, lakini pia baada ya kupata matokeo nitafurahi endapo utakuja kuweka comment hapa chini kwamba kweli dokta, yale mambo ambayo ulizungumza hakika yametokea. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na ndoto mbaya unapokuwa umelala, chukua chumvi yako ya mawe, weka chini ya mto kidogo sana, usiweke chumvi nyingi. Lala kwa amani, utakuja kunishukuru ukifanya hivyo. Lakini jambo jingine, chumvi ya mawe inaweza ikamfukuza adui yako kazini. Inaweza ikamuondoa adui yako, yani yule ambaye anayekuonea kazini kwako. Yani unahisi kwamba unatamani kwamba right, ungekuwa na uchawi, ungekuwa na bastola, ungekuwa na bunduki, huenda ungeweza kumpiga kabisa ili kwamba aweze kuondoka kwenye ofisi yenu hiyo. Siri ni kwamba usitumie nguvu nyingi sana kumuondoa adui yako kwenye kazi yake ambayo imekuwa ni manyanyaso kwenye kazi yako. Dawa yake ni kwamba unachukua chumvi hiyo hiyo, chumvi ya mawe. Hiki ninachokuambia mtazamaji wangu ni kitu ambacho nimekijaribu zaidi ya mara 10. Unachukua chumvi ya mawe, usibebe nyingi ambayo wataweza kuiona na kuishtukia, kama vile ambavyo ulivyofanya kwenye mto. Unachukua vimawe kama viwili vitatu vya kawaida kabisa, unaweka kwenye, unachukua karatasi au gazeti, unafunga hiyo chumvi. Unaweza kuandika majina yake kamili yule mtu, alafu unachukua kigazeti kidogo, unaweka ile chumvi, alafu unaandika na jina lake.
jina lake la babake na babu yake kama unafahamu. Baada ya hapo unakunja. Ukishakunja ile chumvi ambayo umekunjia kwenye gazeti na yale majina yale, unaweza kwenda unafuta meza kwa kutumia kale hako ka kifungo ambako umefunga. Unaweka kwenye kitambaa kwamba mtu asije kaona. Unafuta meza yake mahala ambapo anapokaa. Fanya hivyo kwa muda wa siku 3. Asubuhi fanya hivyo kila siku. Nenda kwenye meza yake pale, kama ni kompyuta yake ni nani, kwenye kiti, kama vile unafuta vumbi, unachukua kitambaa chako unaweka pale, unafuta. Usirowanishe, unafuta huku nasema, ninakufuta kwenye meza hii, ninakufuta kwenye meza hii, wala hautaonekana tena. Kwenye kiti hiki hautakikalia tena. Manyanyaso uliyonyanyasa kwa kupitia chumvi hii na kuondoa kwa kutumia chumvi hii. Fanya kwa muda wa siku 3, utakuja kuniambia. Hata kama atakuwa anapendwa na bosi kwa kiwango ambacho sio cha kawaida, nataka nikwambie ataondoka. Ataondoka. Kama huamini, nenda kafanye kwa namna hiyo, utakuja kunishukuru. Lakini pia hii chumvi ya mawe hii inaweza kuondoa mikosi, inaweza ikaondoa mamikosi, manuksi kwenye maisha yako. Unachotakiwa kufanya ni kwamba unachukua tu chumvi kidogo, unaweka kwenye maji, unakwenda kuoga. Chumvi ya mawe ina siri kubwa sana ambayo watu wengi hawajawahi kuelewa ni nini wanavyoweza kuitumia. Hii chumvi ya mawe, ukumbuke kwamba ni chumvi ambayo ni ya asili kabisa, inakuwa haijaguswa, inakuwa ni chumvi ambayo haijapita kwenye mikono ya watu, haijapita kwenye mitambo, inakuwa ni chumvi ambayo imechimbwa automatically. Ndio maana hata kwenye Bible kuna watu wengi ambao walitumia chumvi, ushahidi ninao. Sasa mimi sipo kwa ajili ya kuzungumza masuala ya dini, ila ninakupa mfano. Hata kwenye Bible chumvi iweza kutumika. Kumbuka kitabu cha Mambo ya Nyakati, chumvi iweza kutumika. Sasa ndio maana unaona kwamba hata wahubiri wakubwa hawa wanapokuwa wanafanya mikutano yao, wengi unakuta wanauza chumvi, wanauza maji na nini na nini. Sasa kwa nini wanauza chumvi? Wanasema ni chumvi ya upako. Ile chumvi hata kama ungepewa na mganga kienyeji lazima itafanya kazi. Ile chumvi hata kama utaitumia bila kutoka kwa mchungaji, hata kama utainunua kwa mangi, utanunua kwa manka, ukaenda ukitumia kwenye tatizo lolote lile, nakwambia kweli tatizo lako litaondoka. Sasa jambo la mwisho, chumvi ya mawe inaweza kutumika kwa njia hii. Nisikilize. Unaona kiatu kama hiki hapa, kiatu kama hiki, kiatu hiki unaweza kukitumia kwa kuficha chumvi ya mawe kwa ajili ya kumuondoa mtu pia. Kiatu kama hiki cha mguu wa kushoto, unaweka chumvi yako kidogo, unaweka huku ndani ya kiatu hiki. Ile chumvi unaichukua unaweka kwenye kiatu chako. Ukishaweka huku, usiweke nyingi sana ambayo itakuumiza miguu. Usiweke nyingi sana, kidogo sana, kidogo mno. Sasa ukishaweka chumvi yako humu, weka hata kama ni katone kamoja, weka huku. Sasa hii ni kwa mtu ambaye labda anataka kumkamata mchawi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tatizo la watu wengi ni kwa sababu huwa tunabeza vitu vidogo vidogo sana. Ni kwa sababu tunadharau vitu vidogo vidogo, lakini jambo hili kama ungeambiwa na mzungu, naamini kwamba usiku wa leo ungelifanya. Ila kwa kuwa mimi nalizungumza, utanidiskasi sana kwamba huenda nakupa mambo ya uganga au uchawi, lakini sio uchawi, nakupa kitu ambacho ni cha kweli. Na mambo haya nimeshashuhudia kwa macho yangu mawili haya, kwa umri huu sipo tayari kuzungumza uongo. Weka chumvi kidogo huku kwenye kiatu cha kushoto, alafu kiatu hiki kilaze nje. Kwa wale ambao wanajua kwamba wako nyumba salama, kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kubeba kiatu hicho, weka chumvi kidogo. Nataka nikwambie ukweli, hakuna mchawi ambaye atakaye kudhuru kwa usiku huo, kwa sababu kiatu cha mguu wa kushoto pia kina siri kubwa ukichanganya na chumvi. Mtazamaji wangu, kwa leo, kwa sababu umezoea aidha kunisikiliza nikizungumzia masuala ya afya, inawezekana leo utanishangaa kwamba dokta amekuaje, lakini haya machache, nenda kayafanye, nenda kaoge, nenda kafutie meza ya mtu ambaye amekuchosha kazini, weka kwenye kiatu, weka nje kiatu cha mguu wa kushoto. Utakuja kuniambia kwamba ni kitu gani ambacho umekikuta hapo nje. Wakati mwingine unaweza usimkamate mchawi wakati wa usiku, lakini nakwambia ukweli, usiku huo utakuta paka wako uani pale, utakuta paka wamelala, wamepoteza fahamu kwa sababu Kuna nguvu kubwa ambayo tutakuja kuizungumzia baina ya kiatu cha mguu wa kushoto na chumvi hiyo ya mawe. Unajua kwa nini kwenye nyumba za ibada tunavua viatu? Kuna siri kubwa sana hapo. Kwa nini viatu tunaviacha nje? Kwa nini tusiviweke ndani? Kuna siri kubwa sana hapo. Sasa nitakuja kuzungumzia swala hili ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Mtazamaji wangu, mimi sina mengi zaidi. Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Asante kwa kutazama video hii. Asante.